Tatizo letu Watanzania tumekosa consistency. Pale tulipodai kwa mfano marekebisho ya katiba, hata kama sio katiba mpya, lakini marekebisho ya katiba kwa yale mambo muhimu yatakayotusaidia kupata viongozi bora, utawala bora katika nchi hii. Baadaye tumepuuzwa, alafu tumekaa kimya, tunaruka kwenye jambo jingine hivyo hivyo, badala ya kusimama pale kusema hili ndilo tunalotaka kwa sasa, tunataka lionekane. Tulizungumza habari ya tume huru ya uchaguzi. Unajua tulichopewa, na tukasema nini kifanyike ili kweli tuwe na tume huru. Badala yake tumepewa kwanza kuundwa kwake, kuteuliwa kwake, nani wawepo katika ile tume. Badala yake wameteuliwa watu, limechukuliwa tu neno huru likabandikwa hapo, lakini ile tume kweli sio huru. Moja ya sababu, nani anawateua? Mbili, nani anawapa fedha? Kwa maana tunasema ikiwa huru, moja ya uhuru wake iwe ni wapangiwe bajeti yao, na hii isiwe kwenye kama kwenda kuomba kwa mtu fulani. Hiyo itasaidia katika kujenga uhuru wa tume hiyo. Watu ambao tunasema wana integrity, ambao wana uzoefu, watu ambao ni wazalendo, ambao watasimamia uchaguzi katika nchi yetu.